Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man sama Ramadhan, yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'u sita min Shawwali, kisha mtu huyu akazifuatishia kufunga siku sita za mwezi wa Shawwali, kana kasiyami dahri, mtu huyu atalipwa sawa na aliyefunga mwaka. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tuiwache nafasi hii adhimu, nafasi ambayo ni tunu kwetu sisi umati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe sababu ya sisi kuingizwa katika pepo yake kwa wingi? Ikiwa umefunga mwezi mzima wa Ramadhani siku 30 au siku 29, unashindwaje kufunga siku sita? Tena siku ambazo hazina masharti, waweza ukafunga mbili ukapumzika, au ukafunga moja ukapumzika, au ukafunga tatu ukapumzika, au ukafunga zote kwa uwezo wako, kwa nafasi yako, unao mwezi mzima. Usiiache nafasi hii, jitahidi kuhakikisha kwamba haumaliziki mwezi wa Shawwal isipokuwa umeweza kufunga siku sita, ili uipate fadhila kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe malipo ya kufunga mwaka mzima, iwe ni sababu ya kuingia katika pepo yake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.